Hii ni Radio Simba.
Pili 51 zimekatika baada ya saa 11, msikilizaji, na bila shaka ikifika mida kama hii katika awamu ya pili unapata kusikia vijimambo kama kawaida ya pili katika mpango mzima Simba Drive kama kawa. E bana, mie niite Rude Boy Chigzngala, yule sema kabisa, yule mwagika, yule funguka, yule tiririka, yule makinga kila mioyo, yani si unaijua e bana, live kabisa msikilizaji, ikiwa inaipataga kupitia 91.3, na pia msikilizaji, kama kawaida unaweza kuipata kupitia www.radiosimba.co.ke. Unabonyeza link ya kwetu na unaendelea kunipata LIVE. Unanipata pia pale Instagram kama kawaida @Chigzngala. Bana, Twitter pia nipo area kama bacteria. Twitter handle ya kwangu msikilizaji pia bana ni @Chigzngala. Amida kama hii hashtag bana ni Simba Drive kama Galambwanda. Bana, Facebook pale area kama bacteria Chigs Rude Boy. Katika page letu la Radio Simba pia unanipata, una search ile page ya kwetu ya Radio Simba, unacheki ile post ambayo nimeweza kuipiga, na bila shaka tunaendelea kuzungumza kuanzia hapo, mambo mengine baadaye. Nikakwambia kwamba nikirudi nitakuwa nakupatia tabia tano za mwanamume ambaye ni mgumu. Mwanamume yeyote unayemwona na tabia hizi, na wewe kama ni mwanadada, wachana naye. Hamwendi popote, hakupeleki popote, atafanya maisha yako magumu, hata yani hakuna kitu. Mtu kama huyu ukikaa naye unapoteza muda wako. Tabia ya kwanza msikilizaji, kama kawaida ya mwanamume ambaye ni stingy, mkono glue, mkono birika, hawezi kabisa kukupeleka out. Hati mwende out mukale, hawezi kabisa kukupeleka. Utapika wewe kila siku, kila siku wewe kama vipi utakuna nazi, utakamua tui, bana, utapika wewe kila siku. Na endapo ataamua kukupeleka out, anakupeleka sehemu cheap, sehemu ambayo hatatumia pesa nyingi, sehemu ambayo kuumiza mfuko wake haitawezekana kabisa yeye kutumia pesa nyingi. Tabia ya pili ya mwanamume ambaye ni stingy, msikilizaji, ni kwamba mwanamume huyu unapokwenda naye katika hoteli kula ama mkahawani kula, msikilizaji, ama kunywa, e bana, ile bili munaigawanya. Imekuja shilingi 2000, unatoa 1000, yeye anatoa 1000. Yaani anakwambia lazima kuwe na usawa kwa masuala ya nini? Kwa masuala ya hela. Lazima kuwe na usawa katika masuala ya hela. Alafu kitu cha tatu ambacho nataka ujue tabia ya mwanamume stingy, tabia yake ya tatu, na wewe kama ni mwanadada chunguza hii. Mwanamume stingy hakuna siku hata moja atakuletea zawadi. Anakuletea zawadi ya nini? Hata birthday yako yenyewe hawezi kukuletea zawadi. Siku ya Valentino, siku ya wapendanao, na ni mpenzi wako anasema anakupenda, lakini kukununulia hata maua hawezi kabisa. Huyo ni mwanamume mgumu kabisa kabisa kabisa, wachana naye. Huyo ni poyoyo, huyo ni wale ambao watakupotezea muda jamani. Hawezi kabisa kuspend na anakupenda. Mwanamume anayekupenda lazima atumie masevunte. Masevunte ni mahela. Masevunte ni mahela ambayo lazima ayatumie. Tabia ya nne ya mwanamume mgumu, utachunguza kwamba hasaidii ndugu zake wala wazazi wake. Wewe ni nani akusaidie? Mwanamume mgumu hasaidii ndugu zake wala wazazi wake. Wewe ni nani akusaidie? Akusaidie kivipi? Watu wa kwao wenyewe wanalalamika, wewe utafanya? Watu wa kwao, ndugu zake, damu moja, ndugu toka ntoke, babake na mamake wanalalamika hawasaidii. Wewe ni nani usaidiwe? Wewe mwenye mumekutana nyote mna meno 32, akusaidie kivipi? Kama nani? Kwa hivyo mwanamume kama huyu ni stingy, muepuke, mwambie tafuta stingy mwenzako, muendeleze maisha yenu, alafu mambo mengine baadaye. Kitu cha mwisho ambacho kama vipi, hii ndio nyingi waga inafanyika, hakupi hata pesa za kutengeneza nywele. Anaona nywele zako zimekaa vibaya, anaona nywele zako ziko rough, anaona hupendezi na hizo nywele vile zilivyo, lakini anakuangalia tu hivi hivi, macho makavu, macho makavu, jicho kwa jicho, ukimwaga mboga anamwaga ugali. Hakupeleki saluni kabisa, wala hawezi kabisa kukupeleka shopping. Achana naye tafadhali dadangu, huyu ni mwanamume mgumu hii dunia. Hizo ndizo tabia tano za mwanamume mgumu. Epukana na watu kama hawa. Kuja kwa watu maPDG, kuja kwa maPDG, Handsome Chigzngala, mtoto unawekwa, mtoto to, unaenjoy maisha, PDG Chigulu Ngala, lakini unakwenda sijui kwa nani.
Hii ni Radio Simba.